Jina lako Bwana, jina lako Bwana, jina lako Bwana. Tumia Yesu, tumia Bwana, ombi lako si hiki, tumia Mungu aliye juu mbinguni, uwepo wake upate kuwa pamoja nawe, uwepo wake uweze kuwa na wewe Bwana, uwe na wewe Bwana. Tumia uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako Yesu Bwana. Piganie Bwana.
Ukiwa mtakatifu na nguvu ya Mungu ikawe juu yako, ili kwamba Mungu akapate kukutunza. Lakini Bwana akupe neema ya kulelewa katika mji wa Mtwara. Umeingia katika mji wa Mtwara, hauwezi kuwa salama bila kuwa chini ya ulezi. Si kila mtu anaweza kukulea, lakini ni kwa neema ya Mungu tu. Wakati naachilia maombi haya, Mungu atasema nawe akikuongoza pamoja na mizunguko yote, lakini lazima uwe na kituo, lazima uwe na baba, lazima uwe na mahali pa kutumika na huduma yako ipate kulelewa. Na waliopo ndani ya kanisa lazima watumike. Mungu akutuokoa ili tukae, ametuokoa ili tutumike. Yako mapenzi ambayo Mungu ameweka ndani yetu kwamba yatupasa kuyatimiza. Tusipofanya hivyo, shetani atatuwinda, dhambi itakuzinga wepesi. Iko neema ya Bwana mchana wa leo. Ikiwa kuna mtu anasema moyoni mwake kwamba hakutembea katika njia za Bwana, hakufanya mapenzi ya Mungu, na angetamani atengeneze mchana wa leo, anaweza kusogea mbele hapa ili Bwana akutie nguvu. Haijalishi ni kwa namna gani, madamu umesikia ujumbe wa leo, umegusa maisha yako, sogea mbele hapa, tazamia madhabahu ya Bwana. Mungu atakujali, Mungu atakupa neema na Bwana atatenda yaliyo makuu. Endelea kusogea mbele za Bwana. Hatuwezi bila Mungu, hatuwezi bila Mungu, hatuwezi bila Mungu. Huu mji bila Mungu haiwezekani, bila Roho Mtakatifu haiwezekani. Utajitahidi lakini utakwama tu, maana adui amepanda vitu vibaya. Ardhi hii imepandwa vitu vya giza. Pasipo nguvu ya Mungu, pasipo mafuta ya ulezi, hauwezi kuchomoka. Lakini mchana wa leo ninamuuliza Bwana akupe neema sasa, na wakati namwomba Bwana, na ikiwa mtu ni mgonjwa atapokea uponyaji, na ikiwa mtu ana shida Bwana ataishughulikia. Wakati Roho Mtakatifu anapotembea, anabeba mizigo. Lete mizigo kwa Yesu. Wakati mwingine umepeleka mizigo kwa watu, wamekusema, wamefanya umbea. Lete mizigo yako madhabahuni, mpe Bwana mzigo wako mchana wa leo. Kila mzigo unaondoka, mzigo wa mapepo, mzigo wa mapepo, ewe pepo chini, ninakupiga hapo ulipo. Ondoka, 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 ondoka. Katika jina la Yesu, ninaita moto wa Bwana kuchoma na kuteketeza kazi za giza ndani yako. Zikamate moto, zikamate moto, zikamate moto, ziharibike ndani yako. Kazi ya shetani iharibike. Shetani aliyekamata tumbo lako, aliyekamata moyo wako, aliyekamata mikono yako, aliyekamata akili zako, akutapike, akutapike, akutapike katika jina la Yesu. Huduma yako iachiliwe, huduma yako iachiliwe. Wapo wanaokufuatia nyuma yako, wapo wanaokufuatia nyuma yako. Kama Bwana aishivyo, sasa na wapiga watawanyike kwa jina la Yesu. Kila roho chafu zilizotumwa kuleta uharibifu kwenye masomo yako, kwenye ndoa yako, kwenye uhusiano wako, ninazifukuza kwa jina la Yesu. Kuna nguvu ya Mungu hapa inatembea. Kuna mafuta ya Roho Mtakatifu yanatembea hapa. Kuna mtu anafunguliwa sasa. Kuna mtu anafunguliwa sasa. Yes, naona roho za kale, roho za kuzimu zinakutoka. Naona roho za mapokeo zinaondoka, roho za giza zinaondoka, zinaondoka. Yesu awe kiumbe kipya sasa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Roho.
Anatembea sasa. Nami kwa mamlaka niliyopewa ninatangaza kila aliyefungwa kichawi anafunguliwa, kila aliyelogwa, aliyekanyaga uchawi lazima aondoke, aliyechukuliwa akili zake lazima zirudishwe ufahamu wako.